Hii ni Mtoro TV.
Tunasoma leo mlango wa 245. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana Allahu biulumihi fi ddaraini amin. Babu dhikri llahi ta'ala qa'iman wa qa'idan wa mudtaji'an wa muhdithan wa junuban wa haidan illa alqur'ana fala yahillu lijunubin wala haidhin. Kitabu hiki au mlango huu Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi ameupa jina linalosema babu dhikri llahi taala. Huu ni mlango unaoelezea fadhila, malipo na thawabu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala qaiman wa qa'idan. Utajo huu mu'min anatakiwa aulete akiwa amesimama au amekaa, wa mudtaji'an au amelala, wa muhdithan. Lakini pia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunatakikana hata kama mtu ana hadathi ndogo, yani hauna udhu, ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala haikatazwi kwako kuileta kwa sababu hauna udhu. Wa junuban, si kukosa udhu tu, hata ukiwa una janaba. Mtu ana janaba, Uislamu haukumkataza mwenye janaba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya dhikri inamtaka mtu amtaje Mwenyezi Mungu kwa namna vyovyote awavyo, awe ana janaba awe hana udhu. Wa haidhan, hata mwanamke akiwa na hedhi, bado sheria na mafundisho ya Uislamu yanamtaka awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alquran, isipokuwa dhikri ya Quran. Dhikri ya Quran, kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pekee. Fala yahillu lijunubin wala haidhin, sio halali kuletwa na mwenye janaba au mwenye hedhi. Viwili hii Qurani tu ndo hairuhusiwi kusomwa kwa mwenye janaba au mwenye hedhi. Lakini dhikri zilizobaki zote, kusema astaghfirullah, kusema subhanallah, kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar, kusema alhamdulillah, hizi zote mtu anaruhusiwa kuzileta kwa namna yoyote atakavyokuwa. Ukiwa umekaa unatakiwa ulete subhanallah, utaje Mwenyezi Mungu. Ukiwa umelala, ukiwa una hadathi ndogo hauna udhu, ukiwa una hadathi kubwa, una janaba au hedhi mwanamke, basi sheria inamruhusu amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yake yote hayo. Na hii ni kutokana na umuhimu na ukubwa wa fadhila zilizomo ndani ya ibada hii ya dhikri, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali ya kuweka malipo makubwa ndani yake, lakini ametaka maisha ya mwanadamu yatawaliwe na dhikri. Maisha ya Muislamu yawe yametawaliwa na dhikri katika nyakati zote. Isifike wakati eti unashindwa kufanya dhikri kwa sababu hauna udhu, au ifike wakati ushindwe kutaja dhikri, umeamka saa 7 za usiku, umeamka saa 8 za usiku kwa sababu ulifanya jimai na mkeo, ukasema saa hizi siwezi kumtaja Allah. Hapana, sheria na mafundisho yanataka umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yote ukiitazama kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anapoitaja sala anaitaja na dhikri, na baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutaja dhikri kisha akaja kutaja sala, kuonesha upana na ukubwa na umuhimu wa dhikri katika maisha ya Muislamu. Na mwanadamu anapokuwa mchache wa kufanya dhikri anakosa subira pia. Yani ukiwa ni mchache wa kufanya adhkari, kufanya dhikri hizi, pia nafasi ya subira katika moyo wako inakuwa ni finyu sana, kwa sababu wanasema ahlul ilmi, adhikru yuaddika ila sabri, adhikru Yuaddika ila sabri, dhikri ndiyo itakukokota na kukupeleka kwenye kuwa na subira. Kwa hiyo mara nyingi unatakiwa ulete dhikri ili moyo wako uwe umejaa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila linalokusibu uweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na subira. Lakini kama hauna dhikri utapigwa na mawimbi makubwa na madogo katika maisha yako kwa sababu tu hauna subira. Na unakosa subira kwa sababu ulimi wako uko mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ndimi zetu ziwe zenye kupambwa na dhikri, na atujalie nyakati zote za maisha yetu tuwe tunazijaza kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.